Tisha kutoka Nakuru, tunaomba haki itendeke. Kwingineko, viongozi wa kidini leo wameongoza maombi ya dini mbalimbali katika ama kumbariki seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi nyumbani kwake Kabarak. Viongozi hao wa kidini kutoka makanisa mbalimbali na vilevile misikiti walimhimiza Seneta Moi kusimama imara katika kuiongoza familia yake pamoja na taifa kwa ujumla. Hafla hiyo ya maombi pia ilihudhuriwa na naibu chansela wa chuo kikuu cha Kabarak Henry Kiplagat, mbunge wa Tiaty William Kamket na mwakilishi wa wadi ya Tirioko Sam Lorien.
Na naomba katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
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 Hallelujah. Very good.
Thank you.
Very good.
Amen. Hatutaacha kuomba, hatutaacha kuombeana na kuzungumziana. Ndipo tumekuja kutia moyo ndugu wetu mheshimiwa, kuambia jipa moyo na usimame na usonge na hiyo pattern.
So today we just want to ask the family of Moi to continue staying together, loving each other, helping one another, and encouraging one another in everything they do, so that there will be nothing lacking and shortcoming. Moi is still alive and is still here and is still moving on with the great things that he had in his vision and mission.
Na kuombea familia ya retired President Moi, na tunafuata vile Islamu inasema kuwa muombeane, na mimi naeleza watu wenye wako hapa wote kuwa ni jukumu letu kwa wenye wako hai kuombea wenye wameenda, hasa watoto kuombea wazazi yao.